Sauti munayosikiliza. Vita nchi Sudani, Ethiopia ya unga mkono wanajeshi wa FCL kulingana na chuo kile cha yule. Rais wa Kameruni Paul Biya ametua mwanae Frank Emmanuel makamu wa rais. Ukulima wa miazi katika kutunza mazingira ya mitoto nchi Kenya. Djibouti anafanya uchaguzi wa rais. Nigeria usisa wa cheo cha juu wanaye katika shambulio la wanajidi kwenye kambi la jeshi. Asante kwa kubonyesha subscribe. Kama ni mara kwanza wewe unafika kwa hii mtandao ya Hope Info 3, asante, bonyesha subscribe na wewe habari zetu ukuwe unazipata uko wa kwanza. Thank you kwa kujiunga na sisi. Thank you, thank you, thank you. Habari tuendelee hapa Amerikani. Irani na Amerikani kukutana Palestina siku 8 wanahudumiana na mini kikuu mizeni. Mvutano Lebanon utaharibu vita vipi mwelekeo wa mazungumzo ya Irani na Amerikani. Melania Trump anakushusha kwa na uhusiano wa Joseph Estepa. Mataifa 10 yanayoongezwa katika kuligisha na mafuta duniani. Asante kwa kujiunga na sisi, asante kwa kubonyesha subscribe. Sikiliza hizi taifa 10. Mataifa 10 yanayoongeza katika uzalishaji wa mafuta duniani. Baada ya makubaliano ya kusitisha vita vya Amerikani na Israeli dhidi ya Irani kwa wiki 2 ikianza kutekelezwa, mataifa yanaulizishwa mafuta yanaanza kupata maafu kwa nini yanayoelekea kuwa tegemeo la mataifa mengi. Uchangamoto ya ubali wanafutwa mejeshi baada yanayoologwa habari za Hormuz ambao hazilijisha 20% yana mafuta yote duniani kufungwa. Hii imesababishwa bei ya mafuta kupanda, haswa mafuta yanayopitia mgogoro wa Hormuz. Sasa pia pipa moja la mafuta grafu imefika dolari 120. Tuanzia mataifa 10 yenye uzalishaji mkubwa wa mafuta. Twende hapo Irani, gisi Trump na mwenzake wa Irani wanakutania pale. Irani inayoshughulisha Hormuz sio makubaliano tuliyo nayo Trump. Hii imeweledewa huku Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu akisema serikali yake inaanza mazungumzo ya mmoja kwa mmoja na Robert. Urusi na Ukraini, makubaliano ya kusitisha mapigano kipindi cha Palestina na ex dola. Uingereza inasema vita vya Irani vinayoonyesha lazima uchukie mwelekeo mpya. Melania Trump akunusha wasi ulisio na Joseph Asepa. Trump anataka hati ya kusaidiwa suluhu na Hormuz katika mkuu wa NATO. Ilani inaonyesha kulikio Holmes sio makubaliano tuliyo nayo kwa Trump. Msimamizi musania wa Tanzania Sefu Sabani kwa jina maarufu Matao amekamatwa na kufunguliwa mashtaka katika nchi jirani ya Ukraine kutumia na unyanyasaji wa kujificha na hivyo kuzuia hisi kutofauti nchi Tanzania. Msanii huu mwenye umri ya miaka 46 alifikishwa na mahakamani mji Mombasa, paswa ya Kenya siku ya Alhamisi, ambapo alikananusha katika la kunyanyasa mwanamke kigono. Waendeleshaji maskati waliambia mahakama kisa hicho kinachoendelea kikitokea Jumanne Aprili 7 katika eneo la Nyali, kaunti ya Mombasa. Alikamatwa muda mfupi baadaye ya upande wa mashariki halo. Wewe ulishajiunga na sisi, asante. Nikwambie kama mwanamke wa rais wa Amerika Donald Trump amekananusha kuwa akusikio na Joseph Epstein, akiwaambia wanasheria habari za kika Ikulu na White House kwamba madai yoyote yanayoangalishwa wawili hao wanayohitaji kumaliza haraka. Katika tangazo la kushughulikia siku ya Alhamisi, mwanamke wa rais wa Amerika Donald Trump alitoa wito wa vikao vya bunge kwa ajili ya muanasula wa biashara haramu ya ngono aliyoendeleshwa na Epstein. Pia akinunushwa mkutano kwa Donald aliambulisha kwa Donald Trump akituya majibilio ya katika ya kulichafulisha sifa. Haijulikani ni nini kiliyosababishwa utoo tangazo hilo. Hakukuwa hadhalio yoyote kutoka ofisi wa kwake kwamba atokeo taarifa kuhusu Epstein na ukule White House haikushirikisha hiyo mapema. Twende hapa katika mkuu wa too mke wa Lepsi amefua badri ya unachama kwamba rais wa Amerika Donald Trump ametaka hadi thabiti ndani ya siku chache zilizosakulisiwa katika muluku habari wa Hormuz hanguliwa madiplomasia wawili wa Ulaya walio ambia Lesti siku ya Alhamis. Lupsi aliyotumiwa mji wa Washington siku ya Jumatano huku akiwa na mvutano wa ndani muungano kuhusu vita Irani na Amerikani. Twende lesi hule ameshutumiwa laiani kwa kushughulikiwa vibaya meli wa mafuta. Asante wewe ulishabonyesha subscribe, kama uko DRC, kama uko Rwanda, kama uko South Africa, Mali, Nigeria, Ulaya yote, Amerikani yote, ninakusalimia.